Haina kweli, haina kwa sababu imenyang'anywa, imenyonywa kwa miaka 50. Nilisoma kwenye kitabu fulani zamani, huyo mwandishi anasema wale waliowatoboa wenzao macho wakawafanya vipofu, sasa wanawatukana kwa sababu ya upofu wao. Wale ambao wamewaibieni kwa miaka 50, wamewanyonya kwa miaka 50, wamewanyang'anya kila kitu kwa miaka 50, leo wanasema hamna kitu, wanawatukana kwa umaskini waliowatia wao. Wamewatoboeni macho, wanawalalamikieni kwa nini nyie watu vipofu. Wamewanyang'anya hela zenu, wanawaambieni kwa nini nyie watu maskini. Kwa jina la nini? Kwa jina la muungano. Sasa ukisema haya, ukayasema mahali panaposikika, wanazima TV. Ukisema ukweli ambao wameuficha kwa miaka 50, unaitwa wewe umewatukana waasisi wa taifa. Mimi sijatukana muasisi yeyote. Nilichosema, nimesema kilichohitaji kusema. Na kusema ukweli haijawahi kuwa dhambi hata siku moja. Kwa ndugu zangu, hapo ndipo tulipo leo. Hapo ndipo tulipo leo. Zanzibar mmetiwa ufukara kwa sababu ya muungano. Sasa sisi Watanganyika imekuwaje? Mnaona nilichovaa? Mnafahamu hiyo bendera? Mnafahamu hii? Hakuna anayefahamu hii? Hakuna. Hii ni bendera ya Tanganyika. Ni bendera ya nini? Inafanana fanana na bendera ya Jamhuri ya Muungano, au sio? Mnajua ilikuwaje? Kawaambieni. Ili uwaibie Wazanzibari nchi yao, utawaibia kimabavu mabavu hivi hivi, si watakuwa wakali? Inabidi wapumbaze, inabidi watupie mchanga machoni, ili wakati wanapepesa macho hivi ushapita. Waaminishe kwamba hujawaibia nchi yao. Sasa kilichofanyika ndugu zangu, kilichofanyika ili kuhalalisha huu unyang'anyi kwa miaka 50, kilichofanyika ni kwamba Tanganyika ilifichwa ili muamini kwamba nyie hamjamezwa na Tanganyika. Ilibidi Tanganyika ifichwe, sio ipotezwe. Tanganyika haijai kupotezwa, imefichwa. Imefanya nini? Imefichwa. Sasa ukisema Tanganyika, ndugu zangu kule, mna mchungaji Mtikila yuko hapa, ukisimama kule kwetu kule ukasema mimi ni Mtanganyika, watu wanataka kukupiga mawe. Wanaona aibu kutambua utu wao, kutambua utaifa wao, na wanaona aibu kwa sababu ya uongo ambao wamefunikwa kwa miaka 50. Kilichotokea ni nini mpaka Tanganyika ikafichwa? Na lengo la kuificha Tanganyika ni kuweza kuwaibia Wazanzibari nchi yao. Siku ya Muungano, mnafahamu siku ya Muungano tarehe ngapi? Si ilikuwa juzi jamani? Jumamosi iliyopita, sio? Tarehe 26 Aprili, au sio? Siku ya Muungano, siku ya kwanza kabisa ya Muungano, tarehe 26 Aprili mwaka 64, kabla Mwalimu Nyerere hajaenda kuchanganya udongo, pa ile picha mnaiona anafanya fanya hivi, si mnafahamu eh? Siku hiyo hiyo kabla hajaenda kuchanganya ule udongo, Asubuhi yake Mwalimu Nyerere alifanya matendo mawili makubwa kabisa, na haya hayajawahi kuzungumzwa kwa miaka 50. Tendo la kwanza kabisa la siku hiyo asubuhi ya tarehe 26 Aprili, siku ya Jumapili, Mwalimu Nyerere alitunga amri, decree. Decree huwa zinatungwa na watu wanaoingia madarakani kwa mapinduzi ya kijeshi au kwa nguvu. Ndio maana sheria za kwanza zote za Zanzibar za baada ya tarehe 12 Januari zilikuwa decree. Sasa sisi hatukuwa na mtawala wa kijeshi, hatukuwa na mtawala wa kimapinduzi, tulikuwa na rais aliyechaguliwa, tulikuwa na bunge. Lakini siku hiyo ya muungano tarehe 26 Aprili mwaka 64, Mwalimu Nyerere akatunga amri, decree, sawa na alizokuwa anatunga Karume. Decree ya kwanza inaitwa amri ya masharti ya mpito. Inaitwa amri ya masharti ya mpito, Transitional Provisions Decree. Imetungwa na Mwalimu siku hiyo ya muungano. Hiyo amri ya masharti ya mpito ilisema nini? Ilisema yafuatayo. Na hiyo ndio ufichaji wa Tanganyika ulianzia hapo. Ilisema hivi: moja, wafanyakazi wote wa serikali ya Tanganyika kuanzia leo watakuwa wafanyakazi wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo mapolisi, wafagizi wa mahospitalini, mahakimu, wafagizi wa mahakama, mtu yeyote aliyekuwa mfanyakazi wa Tanganyika kuanzia karani mpaka rais mwenyewe wakawa watumishi wa Jamhuri ya Muungano. Amri hiyo haikuwahusu watumishi wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mnanielewa? Kwa hiyo kitu cha kwanza, siku ya kwanza ya muungano, watumishi wa serikali ya Tanganyika wanakuwa wanavalishwa koti la utumishi wa Jamhuri ya Muungano. Tendo la pili la hiyo amri ya masharti ya mpito ikasema Mahakama Kuu ya Tanganyika itakuwa ni mahakama kuu ya Jamhuri ya Muungano. Kwa kwenye upande wa mahakama vile vile, mahakama ya Tanganyika ikavikwa joho la muungano. Tendo la tatu, nembo ya taifa ya Tanganyika. Mnafahamu ile bibi na bwana, sio? Ni nembo ya taifa ya Tanganyika. Ile amri ya Mwalimu Nyerere ikasema nembo ya taifa ya Tanganyika itakuwa nembo ya taifa ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hatua ya kwanza ya kuivika Tanganyika Utanzania ilifanyika kwa amri ya Mwalimu Nyerere. Siku hiyo hiyo Mwalimu Nyerere akatunga amri nyingine. Siku hiyo hiyo, kesha kamilisha hii ya kwanza, akatunga nyingine. Inaitwa amri ya katiba ya muda, Transitional Constitution Decree, amri ya katiba ya muda. Hiyo amri ya pili ikatangaza hivi: katiba ya Tanganyika ndiyo itakuwa katiba ya Jamhuri ya Muungano. Mnanielewa? Kwa kwenye katiba vile vile iliyokuwa katiba ya Tanganyika ikawa katiba ya Tanzania. Na ukisema katiba ya Tanganyika ni katiba ya Tanzania, maana yake unaipa Tanganyika uwezo wa kuingia Zanzibar kwa kutumia katiba. Hayo yalifanyika kabla Mwalimu hajaenda kuchanganya udongo Mnazi Mmoja. Mwezi mmoja baadaye, tarehe 15 mwezi wa 6 1964, Mwalimu Nyerere akatunga amri ya tatu. Hiyo amri ya tatu ndio iliyokamilisha joho la muungano kuvikwa Tanganyika. Nayo ilisema kwamba mahali popote ambapo sheria imetamka jina Tanganyika, inatakiwa itamke Tanzania, Jamhuri ya Muungano. Na mahali popote kuna kitu chochote kimeandikwa ni mali au kina uhusiano na serikali ya Tanganyika, basi kitu hicho kitakuwa mali au kitakuwa na uhusiano na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa penye shule ya msingi ya Tanganyika ikawa shule ya msingi ya Tanzania. Mambo yote haya hayakuihusu Zanzibar. Kwa tunaposema, na nyie Wazanzibari mnapenda sana kusema, na ni kweli kabisa, tunaposema kwamba Tanganyika imevaa joho la muungano, maana yake ni hiyo. Ilifanywa kwa amri za Nyerere, haikufanywa na hati ya makubaliano ya muungano aliyosaini Karume na Nyerere. Hiyo ndio iliyoipa Tanganyika mamlaka iliyonayo leo. Hiyo ndio iliyowafanya Watanganyika kuwa watawala mpaka huku. Kwa leo hii tuna jaji mkuu wa Jamhuri ya Muungano, tuna waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano, tuna mwanasheria mkuu ni kwa sababu ya amri za Nyerere. Na kusema hivyo wala sio kumtukana mzee wa watu, ni kusema matendo ya kweli aliyoyafanya. Sasa hakuna nchi inayoweza kuishi namna hii milele. Hakuna watu wanaoweza kuvumilia mzigo wa aina hii miaka yote. Na Mungu anajua nyie Wazanzibari, miaka yote hii ya muungano, miaka 50 ya muungano, hamjaridhika, hamjawahi kunyamaza. Hamkunyamaza miaka ya Karume, hamkunyamaza miaka ya Jumbe, hamkunyamaza miaka ya Mwinyi, hamkunyamaza. Muda wote mmepiga kelele, mmewekwa ndani, mmepigwa, mmeuliwa, mmeumizwa, mmefanywa nini, hamjawahi kunyamaza. Kwa sababu hakuna mtu anayeweza kuvumilia mateso ya aina hii milele. Sasa leo tumefika, tuko kwenye bunge la katiba. Leo tumefika, tunataka tutengeneze katiba mpya. Tunataka tutengeneze utaratibu mpya wa mahusiano kati ya nchi hizi mbili. Tunataka tutengeneze utaratibu wa haki zaidi. Tutengeneze utaratibu wa haki kwa Wazanzibari utakaoondoa mateso ya nusu karne hii. Tutengeneze utaratibu utakaoifichua Tanganyika mafichoni. Tutengeneze utaratibu utakaotengeneza mahusiano ya haki kati ya hizi nchi mbili. Sasa leo tunasema tutengeneze muundo wa muungano utakaoiweka Tanganyika mbali, utakaovua hilo koti la muungano kwa Tanganyika. Tutengeneze utaratibu utakaolinda haki na hadhi ya Zanzibar, utakaolinda hadhi na haki ya Tanganyika, utakaotengeneza mambo ya pamoja ambayo tutashirikiana kwa pamoja, kwa kuheshimiana na kwa haki. Wanasema tunataka kuvunja muungano, wanataka tuendelee na unyonyaji huu. Haiwezekani. Haifanyi nini? Ngapi? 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 Ni tatu. Ni nini? Ni tatu. Na ni tatu, ni tatu kwa sababu haiwezekani ukaendelea kunyanyasa watu kwa nusu karne namna hii. Na vile vile ni tatu, ndugu zangu, sio kwa sababu tunasema leo tu. Ni tatu kwa sababu Wazanzibari mmezidai tatu miaka yote. Jumbe alizidai mwaka 83, 84 akang'olewa madarakani. Kina Maalim waliwekwa kizuizini mwaka 88 mpaka 91 sijui. Kizuizini kwa sheria ya kuweka watu kizuizini ya Tanganyika kwa sababu ya kudai tatu. Tume ya Nyalali, tume ya Nyalali haikuwa ya Chadema, haikuwa ya CUF.
Ilikuwa ya CCM, hakukuwa na vyama vya upinzani miaka ile. Tume ya Nyalali iliyoundwa na Rais Mwinyi ilipendekeza ngapi? 3. Tume ya Kisanga iliyoundwa na Mkapa mwaka 98 ikapendekeza ngapi? Kila tume ambayo imeundwa na ma-CCM haya imependekeza ngapi? Tume ya Warioba imependekeza ngapi? Na sisi tunasema ngapi? Tunasema 3.
Haki! Haya, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba ndio anaingia pamoja na wenye viti wenziwe. Tuwashangilieni kwa nguvu zote, tuwapigieni makofi.
Haki! Wanaume, wanawake, CCM kwisha, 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 nyanga nyanga, ndembe ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende.
Pemba, Pemba, Pemba mpo? Mambo serikali ngapi? Mambo? Sijasikia. Mambo! Mambo! Hapo sawa sawa. Asanteni sana.
Mambo ngapi? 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 Sawa sawa. Sawa sawa. Asanteni sana. Mambo! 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 Asanteni sana. Ngapi? Sijasikia ngapi? Asanteni sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini ngapi? Ngapi? Bado sijasikia, nauliza ngapi?
Naomba nimalizie. Naomba tafadhali wote mkae chini. Si mnaona mambo ya ngapi? Naomba mkae chini tuendelee. Tafadhali, tafadhali wote mkaeni chini. Iliyopewa. Naomba, nimesema ndugu zangu kwamba mambo yote ni tatu, sio? Sasa tuna jukumu kubwa ili kuweza kupata hicho ambacho kila mmoja wetu anataka. Tuna kazi kubwa bado ya kuweza kupata hicho ambacho kila mmoja wetu anataka. Sawa sawa?
Naomba kabla sijakisema, wale wote walioko hapa ambao ni wajumbe wa bunge maalum wajitokeze mbele. Kiwaacha wenye viti wangu, kiwaacha wenye viti wangu, wengine wote ambao ni wajumbe wa bunge maalum la katiba, naomba wasimame waje hapa mbele wote tafadhali. Wote, wawe wa Tanganyika, wawe wa Zanzibar, wawe wa Chadema, wawe wa CUF, wote waje hapa. Wote, wote, wote. Kumbe mlikuwa wengi namna hii. Nawashukuruni sana. Naomba msimame. Naomba hapo hapo mlipo. Hapo hapo. Ndugu zangu wa Zanzibari, ndugu zangu wa Pemba, watu pekee ambao wanaweza wakahakikisha tatu zinapatikana, watu pekee wanaoweza kuhakikisha kwamba njama za CCM na marafiki zao zinakwama ni hawa ambao wamesimama mbele yenu. Watu pekee wanaoweza kuhakikisha kwamba tunapata katiba itakayoleta uhuru wa Zanzibar na uhuru wa Tanganyika na itakayotengeneza muungano wa haki zaidi ni hawa waliosimama pamoja na wajumbe wengine wa bunge maalum wa Zanzibar. Sheria iliyounda bunge maalum la katiba inasema ili katiba mpya ipite ni sharti ikubaliwe na thuluthi mbili ya wajumbe wa bunge wanaotoka Tanganyika na theluthi mbili ya wajumbe wa bunge maalum wanaotoka Zanzibar. Kwa upande wa Tanganyika, CCM na marafiki zao wanaotaka kuendeleza unyonyaji huu wa miaka 50 wana zaidi ya 80% ya wajumbe wote. CCM ina wajumbe zaidi ya 80% kwa upande wa Tanganyika. Kwa upande wa Zanzibar, CCM haina wajumbe wa kutosha wa kupitisha inayotaka kupitisha. Haifikishi hiyo theluthi mbili. Kwa sababu hiyo watu pekee wanaoweza kuzamisha njama za CCM sio Tundu Lissu au Profesa Lipumba au mjumbe mwingine wa Tanganyika, ni hawa hapa na wajumbe wengine wa Zanzibar. Watu wanaoweza kuhakikisha kwamba Zanzibar inapata haki yake iliyopokonywa kwa miaka 50 ni hawa hapa, sawa sawa, na wengine ambao hawako hapa, sawa sawa. Kwa hiyo ikipita katiba ya CCM, mjue mwenye dhambi ni nani, na ikipita katiba itakayoleta haki kwa nchi zetu mbili, mjue mashujaa ni kina nani, hawa hapa, sawa sawa. Sasa hawa watu hawa na wenzao ambao hawajaja hapa leo ni watu wa kukaba kweli kweli. Msipowakaba nyie, CCM watawakaba. Nataka nirudie, msipowakaba nyie, mimi sijasema hayo, nimesema muwakabe. Nachowaomba ndugu zangu wa Pemba na ndugu zangu wa Zanzibar, wasaidieni hawa, wasaidieni wajumbe wenu waende Dodoma wakahakikishe haki ya Zanzibar inapatikana. Wasaidieni, watieni moyo, Wapeni nguvu ili waende wakapiganie maslahi ya Zanzibar kwenye bunge maalum, sawa sawa. Na wale ambao hawajafika hapa leo, wafuateni mahali popote walipo, waulizeni wewe msimamo wako ni nini? Waulizeni wewe upande wako ni upi? Atakayesema upande wake ni upande wa serikali mbili, anataka kuendeleza minyororo ambayo mmefungwa kwa miaka 50. Atakayesema anaendeleza minyororo hiyo, mjue huyo sio mtu wenu, mkataeni. Kwa naombeni sana ndugu zangu, wako wengi, muda hautoshi, na waombeni waheshimiwa, nchi yote hii kubwa, na jana mmeona, inawategemeeni. Mtakaoiuza ni nyie, mtakaoikomboa ni nyie. Nawashukuruni sana. Sasa mimi naomba nimalizie ndugu zangu, nimalizie kwa kusema kwamba kazi ambayo nilisema nataka niifanye, nimeifanya. Mambo niliyotaka kuyazungumza na nyie leo, mara yangu ya kwanza kuja hapa kwenu kabisa, niliyotaka kuyasema nimeyasema. Kuanzia sasa kama hamtanikaribisha tena hapa kwenu, nitaridhika. Sawa sawa? Sasa kwa sababu niliambiwa watakapokuja wenye viti nihakikishe sipo jukwaani, naomba basi mniruhusu nimkabidhi jukwaa hili mwenye nchi hii. Nimkabidhi jukwaa hili, nimkabidhi jukwaa hili anayelistahili. Nimkabidhi jukwaa hili yule ambaye mmeteseka naye miaka yote hii. Nimkabidhi yule ambaye wamemtesa, wamemweka kizuizini, wamemsumbua kwa sababu yenu. Maalim Seif, Maalim Seif, naomba uje. Kama hamtanialika tena nitakuwa nimetimiza wajibu wangu.
Asante.
Nawashukuruni sana, nawashukuruni sana. Naomba nimkabidhi mwenye nchi jukwaa lake. Nashukuru sana.
Asante.
Hakubali kudhulumu wala kudhulumiwa. Na tumehimizwa sana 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 kuhakikisha kwamba tunakaa na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu katika nchi hii kwa amani, na sisi ndio watu namba moja wa imani, lakini wa amani. Lakini kwa bahati mbaya tumebambikizwa majina ya uchochezi, tumebambikizwa majina ya ugaidi, wallahi tumebambikizwa majina majina majina. Maanake tunakumbuka hata methali ile ya kizungu inayosema if you want to kill a dog you give it a bad name. Subhanallah. Cha kusikitisha zaidi ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Wapemba na Wazanzibari na wote ambao wanatusikiliza kupitia vyombo vya habari, juzi hapa huyu Waziri Lukuvi amefanya uchochezi mkubwa ambao unatisha, tena katika madhabahu ya kanisa kule Dodoma. Alipotumwa na waziri mkuu kumwakilisha, anakwenda kuzungumza maneno ya uchochezi eti Zanzibari ikikubali, yani kwa maana ya Tanzania ikikubali kuwa na mfumo wa serikali tatu, Zanzibar itageuka kuwa Islamic State, itageuka kuwa nchi ya Kiislamu, itaanza kutumia sharia law. Nchi hiyo na Waarabu watarudi, watu watakatwa mikono, hakuna kanisa hata moja litakaloruhusiwa kuwa Zanzibar. Haya si maneno ya kichochezi? Kwani ndugu zangu hamfahamu kwamba Zanzibari ina historia kubwa na ndio kwenye kanisa ambalo lina zaidi ya miaka 140? Nani Mkristo hata mmoja hapa anyoshe kidole anayeweza kusema kwamba hana amani Zanzibar? Yupo? Naomba kama yupo anyoshe mkono, najua wapo hapa. Lakini historia inaonyesha kwamba yote yanayotokea, matukio yote unayoyasikia ya kuchomwa makanisa, ya kumwagiwa tindikali, ni system ambayo inapanga mambo haya kuhakikisha kwamba inawatengenezea ajenda Waislamu ambao ni watu wa amani.
Sasa hilo jambo sisi tunasema baada ya kutafakari kwa kina, tumeona kwamba tunaweza kushirikiana nao katika kuhakikisha kwamba tunaleta haki sawa kwa Watanganyika na Wazanzibari na kila mtu aishi na amani, ni kuhakikisha kwamba tunaungana na UKAWA, umoja wa katiba ya wananchi. Hakuna solution nyingine. Hakuna solution nyingine, ndugu zangu Waislamu. Tunajua kwamba katika mambo haya kuna obstacles nyingi sana. Kuna watu wengine watatengenezewa ajenda, kuna watu wengine watapenda kutumiwa. CCM iko tayari kuwatumia kwa njia yoyote ile, hata kwa kuwanunua. Naomba mumtangulize Allah, mumtangulize Mungu, mumtangulize Jehova, mumtangulize Eloi, ndio huyo Allah, Bwana muumba wa viumbe vyote. Peke yake mkimtanguliza, mkaogopa, mkajua kwamba siku moja mtakuwa masulu, mtaulizwa kwa mnayoyafanya, na hakika kwamba tutafika. Kwa hiyo kwa kumalizia, nawaomba kitu kimoja, kwamba jumuiya na taasisi za Kiislamu pamoja na shura za maimamu ambazo zimeenea Tanzania nzima, sasa hivi tunawatembelea kuhakikisha kwamba tunatembea majimbo yote, mikoa yote, kusensitize, kuwaamsha waweze kuijua haki yao na wajue kwamba watu pekee ambao tunaweza tukashirikiana nao kuhakikisha kwamba tunaleta amani ya kweli ni UKAWA. Serikali ngapi? Serikali ngapi?
Viongozi wa CCM wanasema kwamba wananchi wanahitaji huduma za jamii, hawataki katiba. Huo ni uongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu katiba ndiyo sheria kuu, katiba ndiyo sheria mama. Sera, mahakama, bunge na serikali ni watoto wa katiba. Uongo kweli? Kwa hiyo wasidanganye wananchi, wasidanganye wananchi kwamba katiba haina umuhimu. Sera zote mbaya, sera ya kilimo, sera ya afya, zote zinatokana na katiba. Uongo kweli? Kwa hiyo hiyo moja. Ya pili, viongozi wa CCM wanasema kwamba sera yao sio serikali tatu. Sasa tunawauliza, kwani hapa tunatunga sera za CCM? Hapa tunatunga sera za nchi? Hapa tunaandika katiba ya nchi. Na nataka niwafahamishe wananchi wenzangu kwamba katiba ni mali ya wananchi. Tunaelewana? Katiba ni mali ya... Na sasa hivi watu wanataka serikali ngapi? Ndugu zangu, nataka tuelewane vizuri kwamba tangu tupate uhuru zimetengenezwa katiba nyingi, ya mwaka 61 ya uhuru, ya 62 ya Tanganyika, ya 65 ya mpito, ya 77 hii ya kudumu. Wananchi hawajawahi kushirikishwa. Uongo kweli? Sasa ni bahati nzuri safari hii wananchi wameshirikishwa na wametoa maoni yao, yako kwenye rasimu, na wanataka serikali ngapi? Sasa ndugu zangu, nataka CCM waelewe, wasije wakafikiri kwamba wanatunga katiba kana kwamba wao watatawala milele. Iwaingie kichwani kwamba tunataka tutunge katiba ambayo itaweka misingi ya kuwatetea wananchi. Uongo kweli? Sasa wao wanafikiria ni waganga wa kienyeji, ni watabiri, kwamba wanaweza wakatunga katiba kana kwamba watakaa milele. Ya tatu, nataka wananchi tuelewane. CCM imeshindwa kuleta maendeleo kwa wananchi. Uongo kweli? Ukienda maskuli wanafunzi wanakaa chini. Uongo kweli? Ukienda mabarabara mabovu. Uongo kweli? Ukienda maji hakuna. Uongo kweli? Kwa hiyo hawa watu wameshindwa kila kitu, na wao wanajifanya wanaweza kuleta maendeleo. Mimi nasema hawawezi. Kwa sababu gani nasema?
Walikuwa na viwanda zaidi ya 400, wameuza vyote 400, hawajaweza kujenga kiwanda hata kimoja. Hawa CCM walikuwa na mabenki yote kila wilaya. Nyerere akawauliza hata kutunza tu pesa mpaka mwaite wazungu watunzie. Halafu wanasema tuletea maendeleo yapi? Kutunza pesa benki tu wameshindwa. Ndugu zangu, hawa CCM kwenye wakati tunapata uhuru tulikuwa na tembo 300,000. Wameuza wote, wamebaki tembo 60,000. Hawa watu hawa. Alafu wanadanganya wananchi kwamba wanataka kuwaletea maendeleo kutoka wapi? Ndugu zangu, mnajua kabisa wakati wa nyuma tulikuwa hata na ndege zaidi ya 13, leo wana kandege kamoja ka ATC. Halafu wanasema wataleta maendeleo. Mko tayari kuondoa CCM? Mko tayari? Nyosha mkono tatu. Na mimi nawaomba, watu wanasema mnapokuwa unapambana na ng'ombe ambaye ni mjeuri, ng'ombe mkali, usidanganyike kwamba mpaka umlaze umwangalize kibla. Safari hii CCM tunaichinja vyovyote hata bila kuangalia kibla. Ngapi? Ya mwisho. Hakuna cha kuangalia kumsubiri umgeuze kibla atatutoroka. Chinja. Ya mwisho. Nilikuwa na mambo mengi, sasa nimalizie ya mwisho. Jana baada ya mkutano wa Unguja nilipata simu kutoka kwa mashehe, kutoka kwa maimamu, kutoka kwa maaskofu, kutoka kwa mapadri, watu mbalimbali, hata vyombo vya ulinzi na usalama. Wanasema kama mtakuwa na umoja wa UKAWA namna hii, CCM imekwisha. Na wanasema kwamba kama mtashikana namna hii mpaka kwenye uchaguzi mkuu, CCM kwisha. Wakanikumbusha hadithi moja ambapo mfalme mmoja alimtuma mtu aende kuwaokoa watu waliotumbukia kwenye mashimo. Mashimo yalikuwa watatu na watu ndani watatu watatu wamo. Sasa yule mtu alivyoenda kwenye shimo la kwanza akakuta mtu mmoja anajaribu kupanda ukuta wa shimo, mtu mwingine anakula, mwingine anavuta sigara. Akasema hawa hawataki kutoka kwenye shimo, akawaacha. Akaenda kwenye shimo la pili akakuta watu wawili, mmoja amepanda, mwingine amepanda mabegani, lakini mwenzao anawashika mikono, miguu anawashusha. Akasema hawa hawataki kutoka kwenye shimo. Akaenda shimo la tatu akakuta watu watatu, mmoja kampanda kwenye mabega, mwingine kampanda kwenye mabega. Kwa hiyo wamefika karibu, akawashika, alafu kuna ngazi akawavuta, akawatoa. Kwa hiyo wananchi wanachosema kwamba kama UKAWA wakishikana, wananchi watatupa mkono, watatutoa kwenye shimo. Uongo kweli? Baada ya hayo, ndugu zangu, nyosheni mkono hivi. Nikisema pamoja, mnasema tutashinda. Pamoja, pamoja. Ngapi? Ngapi? Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mumenogewa vurugu patashika, zidisha kidogo na mengine kadhalika, CCM washaelewa hapo hapo uliposhika.
Ngapi? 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 Haya, mmemsikia Mheshimiwa Nyambabe? Mmemsikia? Mnataka kutoka kwenye shimo? Mnataka eh? Basi kawapeni wasia vipi kutoka kwenye shimo. Sawa sawa.
Sasa namuita kiongozi mwenza mwingine wa UKAWA nje ya bunge ambaye pia ni katibu mkuu wa chama cha Chadema maarufu Mheshimiwa Dr. Wilbrod Slaa.
Mimi nadhani kaa hapa hapa.
Baki hapa, baki hapa siku nyime huru.
Nadhani baki. Hata. Ngapi? Ngapi? Salamu alaikum wananchi wa Pemba. Ndugu zangu, leo sio siku yetu, kwa hiyo ninapenda niwaachie sana wenye viti wetu, lakini niseme mambo matatu bila ya kuyafafanua kwa kina. La kwanza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi nimetembelea kisiwa chote cha Pemba katika nafasi yangu wakati niko bungeni kama mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali za mitaa. CCM ni waongo. Mambo mengi mnayoyaona leo yameanza kupatikana baada ya kamanda kuingia serikalini. Nimeshuhudia kwa macho yangu zahanati zilizojengwa kwa pesa ya TASAF na masheha, kwa sababu wanateuliwa na mkuu wa mkoa, waligoma kuyafungua. Uongo kweli? Hata madawati yaliyonunuliwa yalikataliwa kuwekwa madarasani. Leo CCM wanasema chini ya serikali mbili walileta maendeleo. Ni waongo wakubwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, niseme la pili. Ndugu zangu, pamoja na kwamba nimefika Zanzibar zaidi ya mara tatu katika hizo nafasi mbalimbali, leo ndio nimeshuhudia Pemba ya kweli. Sasa ninashangaa wenzetu wanaposema kuna viongozi wanataka kurudisha usultani, wanarudi mpaka nyuma kwamba yule aliyepinduliwa anataka kurejeshwa ndani ya nchi. Nikiwaangalia wananchi wa Pemba ni weusi kama mimi, nani atamrudisha tena huyo Mwarabu? Na huyo Mwarabu ni nani? Kwa kutafiti kwangu, kama kuna mtu mwenye damu ya Kiarabu hapa, kama kuna mtu ana damu ya Kiarabu hana tofauti na mweusi mwenye damu iliyotoka kule ule Tabora, Kigoma, Mtwara na kote kule. Sasa kwa nini tusiseme na watu wa Tabora na wa Mtwara na Walindi nao watakuja hapa? Propaganda za CCM zimefika mwisho. La mwisho, la mwisho, ndugu zangu, nilikuwa nafikiria jinsi watu wa Pemba mlivyo jasiri. Watu wa Pemba ni walimu kwa Tanzania nzima. Mwaka 2005 tuliporudi kwenye mfumo wa vyama vingi, uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi ulivyofanyika mpaka leo, ukiacha kipindi cha maruhani, kuna mtu wa CCM amepenya? Yuko hata moja amepenya? Sasa nimemsikia mama moja anaitwa Faida. Namfahamu mama Faida kwa sababu tulikuwa bungeni miaka 10 pamoja. Lakini nauliza, kama toka 2005 hakuna hata moja aliyepenya, toka 1995, sio 2005, hakuna wa CCM aliyepenya. Leo CCM inapenya wapi hapa? Mbunge wa CCM anayesimama akatangaza wananchi wangu wanapenda serikali mbili, aliwauliza wapi?
Waongo sio? Sasa nataka mufundishe, nataka Pemba muifundishe tena CCM kwa jinsi mlivyokuwa majasiri, kwa jinsi mlivyokuwa walimu kwa Tanzania nzima. Safari hii tukienda, kama tutafika kwenye kura ya maoni, watoke Kapa wakitaka wapitishe katiba maruhani. Ngapi? Ngapi? Nawashukuru sana, asanteni, Mungu awabariki.
Ukawa oye! Ngapi? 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 Haya, waheshimiwa, hasa na mimi niombe niseme mawili matatu, kwa sababu kama alivyosema Dr. Slaa kwamba huu si mkutano wetu, wenyewe wapo watakuja kusema hapa, sawa sawa. Nataka kusema kwanza, wananchi, naomba niwashukuruni. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha tukawa wazima na afya, tukaweza kufika hapa kwa wingi. Sasa niwashukuruni na nyinyi ambao mmeacha shughuli zenu mkaamua kuja kuwasikiliza wenye viti wetu. Shughuli yetu imenoga kwa sababu mmekuja. Maana shughuli ni nini? Shughuli ni nini? Bila ya watu huna shughuli, au sio? La pili, niwashukuru sana viongozi wetu wa UKAWA ndani ya bunge ambao ni wenye viti wa vyama vyetu, kwa hekima zao, kwa busara zao, kwa ujasiri wao, wakaweza kuzaa wazo kwamba ukiliangalia bunge la katiba, CCM wabunge wao ni wengi sana, lakini kutoka vyama vingine, nami niwaambie hata wale 201 waliotolewa na rais walifanya uchunguzi wa kutosha wa kuhakikisha wengi wa wale wanaunga mkono CCM. Kwa hivyo waliopenya kina Profesa Lipumba ni wachache, sawa sawa. Yote hiyo ilikuwa ni hesabu zao kwamba wapate thuluthi mbili, sawa sawa. Lakini Mwenyezi Mungu si Athumani. Mwenyezi Mungu si nani? Si Athumani wala si Omari, sawa sawa. Wamefanya mahesabu yao, wamechagua wanaochagua, lakini kutahamaki, wameona kwamba kutoka Zanzibar hawana thuluthi mbili, sawa sawa. Ndio maana Mheshimiwa Tundu Lissu hapa akawaambieni hawa wajumbe kutoka Zanzibar ambao wamo katika UKAWA, hawa ndio wenye ufunguo, sawa sawa. Ikiwa hawa ufunguo wao wataupeleka kwenye mbili, utakwenda kwenye mbili, sawa sawa. Ikiwa ufunguo wao utafungua tatu, basi tutakuwa na mfumo wa serikali ngapi? Tatu, sawa sawa. Na mimi na imani kubwa na wabunge wetu hawa, wabunge maalum, wanachama wa UKAWA, wanajua wanalolifanya na hakuna hata mmoja wao atawasaliti wananchi wa Tanzania kabisa. Hakuna hata mmoja wao. Hilo ndio ina wasiwasi kabisa, sawa sawa. Kwa hivyo nasema wenzetu hawa kila jambo wanafanya mahesabu, lakini wameemewa, sawa sawa. Sasa nasema viongozi wetu hawa wakaona kwamba ni wachache, na silaha ya wachache ni umoja, sawa sawa. Kwa hivyo wakaamua sisi wachache tuungane, tuseme kwa sauti moja, sawa sawa.
Pamoja na wingi wao, pamoja na njama zao, pamoja na vitimbi vyao walivyofanya, hawa wachache wamewafunika wengi kwenye bunge. Sawa sawa. Au nyie ndugu zangu mlikuwa hamsikilizi bunge maalum? Nyinyi mlikuwa hamsikilizi? Haya, hebu niambieni, wale wengi na hawa wachache, nani alikuwa na hoja? Nani alikuwa na hoja?